Wazunguke, niombe wewe kwa sababu ni mzee wa kanisa pale ulipotoka. Njoo mheshimiwa, kama jina la mkuu wa wilaya, lakini nataka nimuite jina lake la muda wako ndio nimesahau sana. Njoo wewe ni mzee wa kanisa, ulikotoka na wazee wa kanisa, na ni mtumishi wa Mungu pale kwa Askofu Mhandisi Okoye alipokuwa. Leo ni mshirika wetu. Naomba wazee wa kanisa tuzunguke huko. Hili tendo tunalolifanya ni tendo la kiroho sana. Keki hii kila mmoja, kila mshirika atakula kakipande. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wamechoka, wametoka pale Misri, wamevuka bahari ya Shamu, wakatembea kwenye lile jangwa. Ni jangwa refu kweli, mimi nimelitembea lile jangwa, ni refu. Wameenda karibu ni mwendo wa siku 3, hakuna maji, na ukiliona ni jangwa kubwa sana mpaka leo. Wakafika mahali panapoitwa Mara, wakakuta kuna kisima, lakini walipothubutu kuyaonja yale maji, yale maji yalikuwa machungu. Wakamlilia sana Musa na Musa akamsihi Mungu. Mungu akamwambia, kata kijiti uweke kwenye hayo maji. Alipokata kijiti akaweka kwenye yale maji, yale maji yakawa matamu. Leo tumeweka keki mbele ya madhabahu ya Bwana na mbele ya washirika kwa ajili ya maisha yako matamu ya mwaka 2021. Kipande hiki cha keki kinawakilisha utamu ambao Mungu atakayekupatia katika maisha yako, ya ile Mara iliyokuwa katika maisha yako, ule uchungu uliokuwa katika maisha yako mwaka wa 2020, kwamba Bwana leo ameweka kijiti, ndio alama ya hii keki tuliyo nayo. Utakapokula hiki kipande cha keki kitabeba ushuhuda katika maisha yako kwamba Mungu ameweka utamu, ameweka hatua mpya katika maisha yako. Funika macho tuombe. Na wazee wa kanisa wote na wachungaji tushike meza hii ambayo imebeba keki. Mungu tunakuheshimu. Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe unayewaza mawazo mema kwa ajili ya kanisa lako. Wewe uliyewaambia wana wa Israeli watoke kwenye nchi ya uchungu waende kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Uliwatabiria utamu, uliwatakia mema. Katika Yeremia 29:11 unasema, najua mawazo ninayowazia ninyi, si mawazo ya mabaya, si mawazo Baba ya mabaya hata siku moja, ni mawazo ya amani, ni mawazo mazuri ya kutupatia tumaini siku zetu za mwisho. Mungu uliye na mipango mizuri, uliyesema na kujua, na kujua mwanangu, uliyesema na kujua mwanangu, na nakupenda mwanangu, na ni Mungu uliyetangaza vita na wale wanaopigana nasi, ukasema utashindana nao wanaoshindana nasi, utampiga yule adui anapokuja kwa njia moja na atatawanyika kurudi kwa njia saba. Ni Mungu unayetutabiria siku ya leo na tarehe hii 1 mwezi wa kwanza 2021 kwamba siku ya leo Mungu unakwenda kuweka utamu katika maisha yetu. Bwana, unakwenda kuweka utamu hata kama kulikuwepo na maji ya Mara. Umesema tukate kijiti, na keki hii ni unabii kwa ajili ya watu wako Bwana, wawe na maisha ya tofauti, maisha ya kushangaza, maisha yaliyopiga hatua mpya, maisha yaliyobebwa na Mungu mwenyewe, maisha yanayoongozwa na Mungu. Wewe Mungu uliyeahidi kwamba utaongoza hatua za wenye haki, kwa maana lako nasema hatua za wenye haki huongozwa na Bwana. Mungu kaongoza hatua za watu wako. Baba, tunaibarikia keki hii. Baba, kila atakayegusa na kula kipande cha keki hii Bwana, maisha yake yakapokea utamu wa kimungu, akasikia furaha ya kimungu, akasikia amani ya kimungu. Na kila ndoa itakayekula keki hii Bwana, ikawa ni ndoa yenye kuishi chini ya amani ya Mungu, ikaishi chini ya utamu wa kimungu, ikaishi chini Jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Haya, tunamchukua mama mchungaji. Mheshimiwa, tumekuheshimu kabisa. Njoo ukate na wewe. Siku ile ulikata na mama mchungaji tena. Haya, kata tena keki. Mama Mwakipesile kwa wapi? Mama Mwakipesile, njoo na wewe ushike kisu. Watatu. Haya. Tunaikata keki kwa jina la Mungu Baba, tushuke. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo tunaomba kwaya tena, au kama ni bendi kama itakuja tusaidie kuimba, na tuombe vikate vipande vya haraka haraka, kila mmoja ale. Sasa sijui tutalisha nani. Tufanye hivi, kila mtu ha? Ya, sikiliza, tutakata vipande vipande. Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.